Nimesikia sauti za mwanamke zikilia humu ndani.
Sauti ya mwanamke? Kivipi?
Drama, drama zone. Drama, drama zone. Drama, drama zone. Mwenzenu nawaona waliokufa. Drama zone. Maluweluwe misala. Drama zone. Lala kukipambazuka. Drama zone. Oh, drama. Drama zone.
Kivipi?
Hata mimi nilishangaa kama unavyoshangaa wewe.
Kwa tunafanyaje?
Tutaongea baadaye. Hebu tuingie ndani.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili sia. Oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia.
Mami.
Halo. Sasa mwanangu, tangu jana kwani usinipigie afu nikipiga simu yangu upokei, maana yake nini? Mm-hmm. Sasa mimi nachokwambia, tulikuwa tunaenda kwa mjumbe, hivyo tuko njiani tunaenda kwa mjumbe ili twende polisi tukakutafute. Hivyo kweli mwanangu unaofanya mazuri haya. Ya unatuweka roho juu. Hatulali mchana, hatulali usiku, hatuli chakula kwa raha kwa ajili yako wewe. Sawa, nimekuelewa. Anasema tusiwe na wasiwasi, yeye yuko mzima.
Umeona sasa mama? Kwamba mwanao sisi tunamtafuta muda wote, kumbe yupo kwa mabwana zake huko. Huyu mtoto kwani umemleaje?
Wewe shika adabu yako. Wewe nimekulea vipi mpaka unaulize nimemleaje?
Sasa mama, yule ni mtoto wa kike, anatokaje kwako alafu asikuage wewe?
Yule sio mtoto mdogo kusema kila anakokwenda aniage mimi.
Sasa sisi tunatoka nyumbani tunaenda kwa mjumbe, tulitaka tukasemaje kwa mjumbe? Sasa hivi mwanao anakupigia simu, anasema hivyo. Sasa mama, usisumbufu. Tunahangaika, tulikuwa tunaenda kwa mjumbe. Sasa tumeenda kutoa taarifa kwa mjumbe, taarifa kama hiyo. Sawa bana. Wacha turudi tu. Si yupo salama mwanao?
Eh, yuko salama.
Basi wacha turudi.
Mwenzenu nawaona waliokufa. Drama zone. Maluweluwe misala. Drama zone. Lala kukipambazuka. Drama zone. Oh, drama. Drama zone.
Habari za saizi.
Saizi ya nini? Nisalimie mambo.
Unamaanisha nini yani kusema hivi?
Mzuri kama wewe kuniambia saizi kweli?
Hivi unajisikia wewe? Mo yupo au hayupo?
Sikia nikwambie Mo. Mo wa kazi gani? Mo hayupo. Tupo wawili tu mimi na wewe. So tuingie ndani tukamalize.
Wewe tena uwe na adabu, ujishikilie. Mo,
Nishakwambia Mo hayupo, afue vitu vyangu kabisa. Mimi njoo kwanza tumalizane. Au unanionaje? Niangalie unaniona.
kwani kukaa kimya uwezi? Mo, Mo. Na huyu ni nani na umesema Mo hayupo? Sikiliza nikwambie Mo. Nimekuja hapa kufuata pesa yangu, alafu huyu mwenzenu anaongea ongea ujinga. Mwambieni sitaki ujinga na yeye. Hivi wewe unawezaje kunitongoza mimi? Wewe umetoka kumtoa mwanamke sasa hivi hapo nje nimekutana naye wewe. Mwambieni awe na adabu. Na wewe Mo, nahitaji pesa yangu ya kodi. Maana akija mume wangu mnamsumbua na mimi nikija vile vile mwanza mkaniletea shida. Nahitaji pesa yangu ya kodi.
Sawa dada, nimekuelewa. Kuhusu pesa yako ya kodi, naomba munipe muda mpaka kesho kutwa itakuwa imekamilika.
Hizi kesho kutwa zishakuwa nyingi. Kila nikija kesho kutwa, kila nikija akija mume wangu mnamsumbua, mimi mwenyewe mnanisumbua.
Mimi nitakupa hiyo pesa kesho kutwa 100%.
Hakikisha hiyo hela inapatikana. Na kingine, mumwambie huyu mjinga mwenzenu mwenye minyororo kama alimbwa, tabia yake ya kunitongoza iwe mwanzo na mwisho, tena akome kabisa. Muangalie vile. Sura ngumu kama umelamba limao.
Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu. Oh, drama,
Kitochi rafiki yangu. Bila bila huko nilikotoka.
Sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivyo?
Kiufupi pesa hakuna, nimekosa. Yaani wale wapangaji wangu kama yani ni wababaifu, kila nikienda wananizungusha, kila nikienda wananizungusha. Sasa hivi leo wameniambia kesho kutwa ndo nitapata pesa.
Shoga yangu, umejua kuniangusha. Mimi nitamwambia nini yule bwana? Na unajua kabisa yule bwana ni mkorofi, hasikii haoni na anavyokuchukia.
Hilo nalijua. Lakini mimi ninachoamini rafiki yangu Kitochi, wewe ni mtoto wa kike eh? Na kama unavyojua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe kakae ongea naye bwana, atakuelewa. Mimi kesho kutwa uhakika
Damamu, damamu. Una uhakika kesho kutwa utaileta hiyo hela?
kabisa.
Basi sawa, ngoja nisubirie hiyo kesho kutwa. Na hiyo kesho kutwa iwe uhakika. Sio kwamba unasema kesho kutwa tena unasema kesho kutwa. Mimi yule bwana hatunielewa.
Yaani wewe toa wasiwasi kabisa. Uhakika kabisa 100%.
Basi sawa shoga yangu. Sasa nitafanyaje? Karibu soda.
Wewe malizia tuondoke.
Haya sawa.
drama, drama hizo.
Matonge, hivi una akili kweli? Usi mama mwenye nyumba hapa? Haya, akienda kumwambia mumewe itakuwaje sasa? Si tunafukuzwa hapa wote?
Yaani muda mwingine unaniona kama mimi nakufuatilia. Una akili kabisa ndugu yangu.
Alafu Diego unapenda kunifuatilia mwanangu? Eh? Wewe unanifuatilia fuatilia nini mwanangu wewe? Mimi nimekukosea kitu gani? Vitu vyangu vimekuja hapa. Sijui unanielewa eh? Kaona mwenye niko bling bling, sharobalo, eh? Sasa mngeniacha hata dakika moja nikapige pasi zangu hapo nimalize vitu vyangu. Mmeona kama nitafaidi mkaona mjitokeze ili aone kwamba mpo. Si ndio eh? Yaani nyie kumbe ni waovyo kabisa, mimi siwafagili hata kidogo yani. Nyie ni waovyo.
Haya, na huyu mwanamke aliyotoka humu ndani ni nani?
Drama hizo, drama, drama hizo, drama, drama hizo, drama, drama hizo. Mwenzenu nawaona waliokufa, drama hizo, maluweluwe misala, drama hizo, lala kukipambazuka,